Hiyo trust hiyo au kuaminika kunajengwa kwa muda mrefu sana. Ni kazi ambayo unaifanya kwa muda mrefu. Mimi nimefanya huduma kwa muda mrefu kuleta hiyo trust hapo, lakini bahati mbaya trust inavunjika kwa sekunde. Inajengwa kwa miaka mingi, lakini inavunjika kwa sekunde. Ukipoteza trust huwezi kuirudisha pale. Umefanya kazi nzuri, umehubiri, umepata jina kubwa, umepata heshima kubwa, ukidondoka kwenye dhambi watu wakasema jamani, mmesikia habari za fulani? Kaanguka na msichana fulani, kaanguka na dada fulani, kaanguka na mjane fulani. Trust inaenda chini. Piu. Hata siku ukishika mic useme haleluya, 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 mwambie jirani yako Yesu anaweza. Kule ndani anasema anaweza nini mzinzi wewe, unatupigia tu makelele hapa. No trust. Kwa hiyo hata haijalishi umejaa upako namna gani, unahubiri mpaka pofu zinatoka, watu kule they punch, wana punch hayo mahubiri. Tena kama ni redio nasema funga na hiyo redio. Anatuhubiria nini huyu? Hata kama ulitubu, kumbe wewe mwenzetu ulishaenda mbele za Mungu ukatubu, ukamlilia Mungu akakusamehe, akakwambia mwanangu rudi, endelea na kazi, nimekusamehe. Sasa Mungu kashakusamehe, mziki huko huku. Hawajui kama umesamehewa ama hujasamehewa na hawataki kujua. Wao wanashika moja tu, mzinzi huyo. Dhambi alifanyaga miaka 10, itaongelewa miaka 50 ijayo. Na ujue kabisa kwamba ubaya unavuma kuliko wema. Watendee watu mema 1000, hawatakwambia asante. Hatakwambia umefanya kazi nzuri. Siku ukifanya kosa moja dogo ndio litabebwa kama bendera. Mtoe, fukuza. Hatuwezi kuongozwa na mzinzi, hatuwezi kuongozwa na hivi, hatumtaki, hatumtaki. Wanasahau yote 999 ulioyatenda mema, watashika kale kamoja kabaya. Kaubaya kana nguvu ya kufunika mema 99. Mema yako 99 yanaweza yakafunikwa na kakitu kamoja kabaya. Ndio maana wainjilisti, muwe makini, mtunze wokovu, mtunze ushuhuda, kwa sababu kuna watu wengi sana ukianguka wewe unapoteza wengi sana. Trust ya kanisani itapotea, washirika hawatakuamini, matunda hayatadumu. Watasema mimi niliacha wokovu kuja kwa Yesu, kumbe kwa Yesu kwenyewe ndio hivyo. Kama kasisi mwenyewe ndio yamemshinda, sisi ni nani?